Kutoa na akili. Oh, kutoa na akili. Usafi unayetakiwa maisha ya sasa ni usafi takatifu. Oh, usafi takatifu. Mwaka huu atanikoma. Tangia nimetoka kijijini kuja mjini hapa sasa usafi tu. Nyumbani kwa siyajui haya. Ah. Usafi la.
We shemeji.
Shemeji, mambo ya usafi.
Wewe mambo gani ya ndugu yangu? Sasa shemeji yangu wewe hapo sina niko kidude cha chooni.
Eh?
Hicho kidude cha chooni iko sasa cha kupigia mswaki.
Ah, uongo shemeji, cha usafi kila.
Alafu sasa Mungu wangu we, Mungu wangu, Mungu wangu. Yaani ya mambo ya kuwaleta watu kutoka vijijini kuja mjini shida yake ndio hii. Mimi kakake nilimwambia kabisa. Sasa hii hapo hiyo ya chooni naomba urudishe ndani.
Shemeji ndio kinatakatisha meno hiki.
Tena na bukta hivi kweli?
Si asubuhi shemeji.
Hata kama asubuhi bana mambo ya kudhalilishana. Usipigie bwana, twende kachukue mswaki ndani.
Shemeji hiki kinatakatisha.
Mungu wangu, Mungu wangu, hii balaa kweli.
Shemeji fanya usafi.
Basi usipigie kwa kimeingia chooni, twende kachukue kule mswaki.
Ah, shemeji wala.
Sasa subiri mimi nikamwite kaka. Maana mambo ya kuaibishana hayo.
Shemeji uongo na wivu inakuuma.
Wivu.
Shemeji namuuma.
Mume wangu. Mume wangu. Wewe mume wangu. Mume wangu. Yaani ndugu yako ana mambo ya kunidhalilisha. Hebu twende kamuone acho. Twende kamuone. Maana nikisema mimi nitaonekana mkorofi. Twende kamuone ndugu yako anachokifanya. Mambo gani ya kudhalilishana hapa? Haya. Maana nikisema mimi kila siku naonekana kama ndugu zako siwapendi, ndugu zako siwapendi. Haya, hiyo lawama gani? Jione mwenyewe.
Blaza. Niko na usafi kidogo hapa nje, shikamoo. Ndio naamka saa hizi blaza. Shikamoo. Umeona kaka anafanya usafi kwenye meno, meno yatatakata siku hizi.
Hilo ni brush la chooni, inakuwaje unapiga mswaki wewe? Mbona unanitia aibu wewe mtaani hapa? Ninde? Kweli wewe pale mswaki sio kwa staili.
Niko na usafi, haya maji nimeingia huko nimeanza kunawa mwili. Mswaki na yaani nacheka sio kwamba tumekuongea.
Hivi Mninde, una akili timamu wewe?
Ndio maana kuja kufanya usafi hapa kwenye meno myatakate.
Hivi wewe Mninde, unashindwa mimi kuniambia nikununulie mswaki?
Mume wangu, mimi sitaki kusema mengi. Ulikuwa unaniambia hapa ndugu zako siwapendi, ndugu zako siwapendi. Ndugu zako haya leo unajionea mwenyewe. Maana hapo ingekuwa haupo, ningekuambia usingeniamini.
Mbona unanitia aibu wewe mtaani hapa? Kila anayopita anakuona wewe unapigia hivi. Unapiga, ina maana shemeji yako hajakupa mswaki wewe?
Hajanipa swaki.
Hajakupa mswaki? Mke wangu hujampa mswaki huyu?
Angeniambia tu shemeji nahitaji mswaki, ningempa. Ningempa mimi, kwani ninaiana? Ajionege mwenyewe, sitaki lawama mimi.
Kubwa zima kabisa kweli wewe pasua kichwa.
Kiako ile domo unanogea.
We.
Mke wangu kafanya nini? Alafu unakuja kupigia hadharani hapa, kila mtu anopita kula anakuona, kila anopita huko anakuona. Maana yake nini? Mbona unanitia aibu wewe? Eh? Nitakurudisha kijijini.
Toa hapa, kuja. Sogea. Sogea. Sogea nimekwambia. Ndani. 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 Babu. Mke wangu.
Mume wangu siku nyingine basi usimpige, mimi sijakwambia upige bwana. Mimi nakwambia tu ukae.
Ananiaibisha mtaani huyu.
Hata kama bwana mambo gani ya aibu haya.
We angalia hizi tunabekia pale chooni anapigaje meno hii pumbavu.
Basi ushamsema.
Mimi sitaki ujinga. Sana.